Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutaendelea na pale tulipoishia na kisa chetu cha sahaba wa mtume ambaye aitwaye Said bin Amir al-Jumahi. Tuliona baada ya Umar bin al-Khattabi kuwapa wale watu walioenda kule kumtembelea dinar 1000 takriban, wakaja mpaka katika pale ule mji aliopo Said bin Amir ambao ni mji wa Himsa, na wakawa wenye kumkabidhi Said zile dinari 1000, na Said dinari zile akaziweka katika vifuko tofauti tofauti na kwenda kuvigawa kwa mafukara wa mji ule wa Himsa. Leo tunaendelea na pale tulipoishia. Lam yamdi ala dhalika tawil waqtin hatta ata Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, hakukupita kipindi kirefu hata mpaka ata Umaru bin al-Khattab radhiyallahu anhu diyara ash-Shami yatafaqadu ahwalaha, mpaka akaja Umar katika huu mji wa Himsa ambayo ni katika diyar, nyumba za wakazi wa Sham. Yatafaqadu ahwalaha, akiwa anatafuta habari za hali za pale katika ule mji. Falamma nazala bihimsa, Umar alivyoshuka na kufika katika mji wa Himsa ambao yupo Said bin Amir, wakanat tudaa al-Kufa, wakanat tudaa al-Kuwaifa, na hii Himsa ilikuwa inaitwa Kuwaifa, kikufa kidogo, kwa maana kimji cha Kufa kidogo. Wa huwa tasghirun, nayo hii Kuwaifa ni tasghir, ni kidogesho lilkufa, cha mji wa Kufa. Wa tashbihun lihimsa, na mfananisho wa mji wa Himsa. Biha likathrati shakwa, wa tashbihun lihimsa biha, na ni tashbihi ya Himsa kwayo, likathrati shakwa ahliha min ummalihim wa ulatihim, kwa sababu au kwa kutokana na kule kukithiri kwa malalamiko ya watu wa mji huo au mji ule, min ummaliha, kwa wale wafanyakazi wao na viongozi wao. Kama kana yafalu ahlul Kufa, kama vile walivyokuwa wanafanya watu wa Kufa. Kwa maana Kuwaifa wakawa wamefananishwa na watu wa Kufa kutokana na zile lawama zao na malalamiko yao wanaoyatoa kwa wale wafanyakazi wao na viongozi wao. Falamma nazala biha, pindi alipofika au aliposhuka Umar bin al-Khattabi katika mji huu wa Kuwaifa ambao ni Himsa, laqiyahu ahluha, akakutana na watu wa ule mji, lisalami alayhi faqal, kwa maana alipofika pale laqiyahu ahluha, wakawa wale watu wale wa ule mji wakakutana na huyu Umar kwa kumsalimia salamu. Faqal, baada ya hapo Umar akasema, kaifa wajadtum amirakum, vipi mnamuona kiongozi wenu, mmemuonaje kiongozi wenu? Fashakauhu ilaihi wa dhakaru arba'an min af'alihi, wakatoa mashtaka kumuhusu huyu Said bin Amir na wakataja mambo kama manne ya matendo ya huyu Said. Kullu wahidin minha a'zamu min al-akhar, kila moja katika mambo manne hayo ni kubwa kuliko lingine.
Qala Umar, baada ya kuambiwa mambo manne hayo ambayo kila moja ni kubwa kuliko jambo lingine, basi Umar akasema fajama'tu bainahu wa bainahum. Umar anasema nikamkusanya, nikamuita au nikakusanya baina yake Said na baina ya hawa watu wa mji huu wa Himsa, nikawaita na nikawakusanya kwa pamoja. Wada'utu Allaha, na nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alla yukhayiba dhanni fihi, asipoteze dhana yangu nzuri kwake, kwa huyu Said bin Amir. Faqad kuntu adhima thiqati bihi, kwa hakika mimi nilikuwa au nimekuwa ni mtu mwenye kumwamini sana kwake huyu Said bin Amir. Falamma asbahu, pindi walivyopambazukiwa na asubuhi. Falamma asbahu indi Umar anasema pindi walivyopambazukiwa na asubuhi wakiwa wamekuja kwangu, wahumu wa amiruhum, wao na kiongozi wao ambaye ni Said bin Amir. Qultu, nikasema mimi Umar. Umar anaelezea anasema nikasema mimi Umar, ma tashkuna min amirikum, yapi mnaoyashtaki kutokana na amiri wenu? Qalu, wakasema la yakhruju ilaina hatta yataala annaharu, atoki kuja kwetu sisi mpaka mchana unavyoinuka, kwa maana mchana unavyokuwa ushakuwa umezidi na unataka kuingia katika jioni. Kwa hiyo aji sisi aji kwetu mpaka mchana unavyoinuka au unavyoenda, masaa yanavyoenda. Faqultu, Umar anasema nikasema mimi, wama taqulu fi dhalika ya Said, nini unasema katika hilo wewe Saidi? Fasakata qalilan, Saidi akanyamaza kidogo. Thumma qal, kisha akasema, wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inni kuntu akrahu an aqula dhalika, mimi nilikuwa nachukia kulisema hilo. Ama wa innahu, ama si vinginevyo, hakika ni lazima iwe hivyo, la budda minhu, hakuna budi niliseme hilo. Fa innahu laisa li ahli khadimun, hakika sina mjakazi wa watu wangu, yani sina mfanyakazi mimi, yani watu wangu hawana mfanyakazi wa kuwasaidia kazi zao. Fa aqumu fi kulli sabahin, basi nasimama mimi nasimama kila asubuhi. Fa a'jinu lahum ajinahum, ninawakandia ngano yao. Thumma atarayathu qalilan, kisha napumzika kidogo au nangoja kidogo, hata yakhtamira, mpaka ile ngano iumuke. Thumma akhbizuhu lahum, kisha nawatengenezea mikate. Thumma atawadau wa akhruju linnasi, kisha baada ya hapo natawadha na ninatoka kwenda kwa watu. Baada ya hapo qala Umar, Umar akasema tena, faqultu lahum, Umar anasema nikasema kuambia wao, yani watu wa ule mji wa Himsa, wama tashkuna minhu aidan, na jambo gani mnaloshtakia kwake vile vile? Qalu, wakasema hawa watu wa Himsa, innahu la yujibu ahadan bilailin, hakika ya huyu Said amjibu yoyote wakati wa usiku. Yani usiku ukiingia, ukienda kubisha hodi kwake Said bin Amir akujibu. Qala qultu, Umar anasema nikasema mimi, wama taqulu fi dhalika ya Said, nini unasema katika hili ewe Said? Qala, Saidi akasema, inni wallahi kuntu akrahu an u'lina hadha aidha, mimi hakika yangu nilikuwa nachukia kulitangaza hili vile vile. Fa ana mimi qad ja'altu an-nahara lahum, nimejalia mchana ni wao wao, yani mchana nimeujalia kuwa ni wape wao. Wallailu lillahi azza wa jalla, na usiku nimeufanya uwe wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qultu, Umar anasema nikasema mimi, wama tashkuna minhu aidan, na yapi mnaoishtaki kwake vile vile? Qalu, wakasema watu Himsa, innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri, hakika yake huyu Said atoki kwetu sisi siku moja katika mwezi, yani kuna siku ndani ya mwezi, hiyo siku hatoki kuja kwetu sisi kutusaidia mambo yetu. Qultu, Umar anasema nikasema mimi, wama hadha ya Said, na hili vipi ewe Said, yani unasema nini katika hili ewe Said? Qala, Said akasema, laisa li khadimun ya amira almu'minin, sina mfanyakazi ewe kiongozi wa waumini. Walaisa indi thiyabun ghairu allati alayya, na mimi sina nguo tofauti na ambayo ninayo hivi sasa nimeivaa. Fa ana aghsiluha, basi mimi naifua hiyo nguo fi shahri, katika mwezi, maratan, mara moja. Wa antadhiruha hatta tajiffa, na naingojea hiyo nguo mpaka ikauke. Thumma akhruju ilayhim fi akhiri nahar, kisha natoka kwa wao mwisho kabisa wa mchana. Thumma qultu, Umar anasema kisha nikasema kuwaambia wao, wama tashkuna minhu aidan, na kipi yapi mnayoyashtaki kwake huyu Saidi vile vile? Qalu, wakasema watu wa Himsa kumwambia Umar, tusibuhu min hinin ila akhara ghashyatun, upatwa huyu kuna wakati mpaka wakati fulani hivi, yani muda fulani mpaka muda fulani upatwa na kama kupoteza fahamu fulani, kupoteza kumbukumbu. Fayaghibu amman fi majlisi, basi anakuwa anawapotea kabisa wale watu ambao yupo nao katika kikao chake. Yani kwa maana akiwa katika kikao na watu wake wanazungumza mambo ya maendeleo, yeye kuna muda ukifika huo basi anapoteza kumbukumbu au fahamu fulani, anakuwa kama hayupo sawa. Watu wanazungumza, basi yeye anakuwa hayupo nao, yani hayupo pamoja na wale watu katika kile kikao. Faqultu, Umar anasema nikasema mimi, wama hadha ya Said, na hili nini tena ya Said, unasema nini kuhusu hili jambo? Faqala Umar, Saidi akasema, shahidtu masra Khubayb bin Adi, nilishuhudia mimi mauaji ya Khubayb bin Adi. Wa ana mushrikun, na mimi hali ni mshirikina, kipindi kile sikuwa Muislamu. Wa raaitu Quraishan, na nikawaona Maquraish, tuqatti'u jasadahu wa hiya taqul, wanamkata mwili wake ili hali yeye anasema, wa hiya taqulu lahu, na yeye wa huwa taqulu lahu, na ili hali yeye anasema kuambia wao, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanak. Wa hiya, kwa maana na wale Makuraishi, kundi la Quraishi wakiwa wanasema kumwambia Said, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanak, upendi awe Muhammadi sehemu yako hii na wewe ilhali ukiwa mwenye kuokoka. Fayaqul, Khubayb anajibu na kuambia wale Makuraishi, wallahi, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, sipendi mimi hata kidogo niwe mimi mwenye amani fi ahli, kwa mke wangu na mtoto wangu, wa anna Muhammadan, na hakika ya Muhammadi, tashukuhu shaukatun, anachomwa na umwiba mdogo. Wa inni, na hakika yangu mimi, wallahi, anasema Said bin Amir, wa inni, na hakika yangu mimi, ma dhakartu dhalika alyawma, sikumbuki, sipatapo kukumbuka siku ile aliyosulubiwa Khubayb mpaka kufariki. Wa kaifa anni, na mimi vipi nilikuwa, taraktu nusratahu, nimeacha kumnusuru na kumwokoa katika yale matatizo yake. Illa dhanantu, isipokuwa na kuwa ninadhania mimi, anna Allaha, hakika ya Allah, la yaghfiru li, anisamei mimi. Wa asabatni tilka alghashya, na ninapatwa na kule kupoteza kumbukumbu. Khubayb akawa amesema kwa Umar majibu kama hayo. Inda dhalika qala Umar, wakati huo Baada ya matukio hayo na Khubaib kujibu maswali yote yaliyokuwa anaulizwa na Umar, Umar akasema alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, ambaye hajapoteza dhana zangu kwake huyu Saidi ambazo nilikuwa nazidhania za ukweli. Thumma ba'atha lahu bi alfi dinar, kisha baada ya hapo Umar akatuma kwa huyu Saidi bin Amir dinari 1000, liyastaina biha ala hajatihi, ili ajisaidie kwa hizo dinari 1000 juu ya zile haja zake alizokuwa nazo, mahitaji yake aliyokuwa nayo. Falamma ra'atha zawjatuhu qalat lahu, pindi alivyoona mke wake zile dinari 1000 akasema kumwambia mume wake Said, alhamdulillah, shukurani zote anastahiki Allah, au namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye aghnana, ametutekelezea mahitaji yetu, au aghnana, ametukidhia haja zetu, ametutajirisha, an khidmatika, kutokana na ufanyaji kazi wako. Ishtari lana maunatan, tununulie mazagazaga mbalimbali. Wastajir lana khadiman, na tuletee hapa mfanyakazi, tuletee mfanyakazi aje kutusaidia kazi zetu. Faqala laha, Saidi akasema kumwambia mke wake, wa hal laki fima huwa khairun min dhalika, hivyo wewe hauna katika hayo yote ambalo jambo bora kuliko hilo unaolisema la mimi kwa nunulieni mazagazaga na kwa kodieni mfanyakazi. Qalat, mke wake akasema na kumjibu mume wake, wama dhaka, na lipi hilo? Qala Said bin Amir akasema, nadfa'uha ila man yatina biha, tunatoa hizo elfu dinari 1000 kwa yule aliyotujia nayo hiyo dinari 1000, maana tunamrudishia mwenyewe hiyo dinari 1000. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, na ili hali sisi tukiwa wenye kuhitajia zaidi ma nakunu, kutokana na yale tulionayo na zile haja ilaiha, na hizo dinari 1000. Yani sisi tunamrudishia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali sisi ni wenye kuzihitajia hizo dinari 1000. Qalat, mke wake akasema, wama dhaka, na jambo gani hilo? Yani vipi tutamrudishia mwenyewe hizi dinari 1000? Qal, Saidi akasema, nuqriduha Allah qardan hasana, tunamkopesha Allah ukopeshaji ambao ni mzuri, tunatoa sadaqa. Qalat, mke wake akasema, naam, ndiyo, sawa sawa, hilo ulilosema lipo sawa, ewe mme wangu, wajuzita khaira, na ulipwe khairi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ghadara majlisahu alladhi huwa fihi hatta ja'ala ad-dananira fi surarin, hakuwa mwenye kutoka katika kile kikao chake ambacho alikuwepo mpaka akazijalia na kuziweka zile dinari 1000 katika mifuko mingi tofauti tofauti. Waqala liwahidin, na akasema kwa mtu mmoja aliyopo katika ile sehemu yake, min ahli, katika wale watu wake, intaliq, nenda, biha, na hizi dinari 1000, ila armalati fulani, kwa mjane fulani, wa ila aitami fulani, na kwa yatima fulani, wa ila masakini ali fulani, na nenda nazo hizi dinari 1000 kwa maskini fulani, wa ila muwizi ali fulani, na nenda nazo hizi dinari 1000 au hivi vifuko ninavyokupa kwa wahitajia wa hizi hela fulani. Baada ya hapo hela ikawa imeisha katika mfumo kama huo wa kutoa sadaqa. Radiyallahu an Sa'id bin Amir al-Jumahi, Allah amridhie Sa'id bin Amir al-Jumahi. Faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa, Kwa hakika alikuwa huyu Said bin Amir katika wale ambao wanaofadhilisha juu ya nafsi zao katika yale wanaoyahitajia, hata kama nafsi zao zina shida kubwa na haja ya kuhitajia hivyo vitu, walikuwa wanatoa kwa wenzao zaidi na kuzinyima nafsi zao. Allah amridhie Said bin Amir na waridhie masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufikia hapa tutosheke na kisa hiki cha Said bin Amir, na Allah akitujalia akituwafikisha, tutamwangalia sahaba mwingine wa Mtume katika wale masahaba wake radhiyallahu anhum ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.